Na mimi niweze kupita na wino mzito kwa siku hii ya leo. Shukrani sana kwa wajomba zangu. Kwa siku hii ya leo. Shukrani sana kwa wajomba zangu Kisa Daniel pamoja na Samson Charles kuweza kunikaribisha na mimi niweze kupita na wino mzito kuweza kufahamu yapi hasa ambayo yameandikwa kwa siku hii ya leo, ikiwa ni kurasa za mbele za magazeti, tangalia pia kurasa za michezo na burudani. Mimi nikualika wewe ambaye unatutazama, unatushuhudia live kabisa na unatusikiliza kupitia Super Breakfast. Naitwa John Lawrence Pokela, karibu sana. Na wino mzito leo hii bana, mubashara kabisa unatokea Manzese jijini Dar es Salaam. Mzee wangu, hapa Manzese gani? Maana wewe ukinipa location vizuri na nini, hata yule ambaye anakusikiliza anafahamu tuko Manzese sehemu gani, na hata yule ambaye anatamani kuja kutoa maoni yake na yeye ana nafasi nzuri, alafu tukapata kidogo bwana Manzese ambayo tuko. Kwema mzee wangu?
Kwema, kwema, kwema.
Wanasema busara kwenye mvi hazikosekani.
Ndio.
Tuko sehemu gani hapa?
Manzese Bakhresa hapo.
Manzese Bakhresa.
Manzese Bakhresa.
Ukiingia hivi tunatokea zetu?
Tandale.
Tunatokea zetu Tandale. Tukiingia zetu hivi tunatokea Midizini huko.
Midizini.
Bwana, tuko mjini kabisa. Enzi hizo naambiwa mimi wakati nakaa zangu Manzese, ukizungumzia mwaka 80 70, si ndio mzee wangu? Ndio Manzese ndio ilikuwa Masaki. Kuna mtu anabisha?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Manzese wakati huo mwaka 70 80 imewaka namna hii.
Imewaka. Manzese ndio Dar es Salaam yenyewe hiyo.
Enzi hizo.
Enzi hizo.
Mtu akisema bwana naenda Dar es Salaam kwanza Manzese.
Manzese kwanza.
Haya bwana. Bwana, niko na wadau hapa, utawasikia tukisoma magazeti kwa pamoja na maoni yao kiujumla katika yale ambayo tutakuwa tunayazungumza. Bwana, haya yatakuwa ya kwako haya, yani wewe inabidi bwana ubaki nayo. Karibu sana, nikumbushe yule ambaye anatusikiza sasa hivi kwamba anao nafasi nzuri pia ya kutembelea kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Ukija YouTube unatupata live kabisa pale na utatushuhudia. Sasa nianze na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, ukurasa wake wa mbele. Kilichoandikwa kwenye gazeti hili ni kwamba wananchi wanaoshtaki serikali waongezeka, mwanasheria mkuu aguna akihoji utendaji. Utendaji wa nini? Utakutana nayo kupitia gazeti hili ambako ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali bwana imesema kuna ongezeko la wananchi kutoa notisi za kushtaki serikali hadi kufikia zaidi ya 500 kwa mwaka. Takwimu hizo kama zilivyotafsiriwa na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali zinaonyesha viongozi na watumishi wa umma wanakiuka utawala wa kisheria. Hayo bwana yalibainishwa jana na mwakilishi wa mwanasheria mkuu wa serikali, mkurugenzi wa huduma za uratibu na ushauri wa kisheria Neema Ringo, wakati wa uzinduzi wa kamati ya ushauri wa kisheria na kliniki ya sheria bwana bila malipo ambayo inasimamiwa na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza. Wananchi wanamiminika hivi kushtaki, wananchi wanaongezeka bwana wanaoshtaki serikali, taarifa nasema hivyo. Lakini nimeona taarifa nyingine bwana, PPP sasa kutumika kuwekeza mabasi 150 mwendokasi Mbagala. Du! Bwana, mwendokasi umeyasikia?
Nimeisikia.
Bwana, mwendokasi kumekuwa na maoni mbalimbali mzee wangu. Ukianza na jina lako vizuri. Kumekuwa na wengine wakitoa maoni hivi, wengine vile, hasa kwenye utendaji kazi na vitu kama hivyo. Lakini pia tukaona taarifa ya bunge ikizungumza jambo kuhusiana na kwamba bwana utendaji kama unakosa tija hivi. Wewe mzee wangu kwenye mwendokasi kama mwananchi wa kawaida huku mtaani unaposikia haya mwendokasi, wewe yapi hasa ambayo unayabeba?
Mwendokasi bado kwa kweli, bado inatakiwa uwekezaji.
Sauti kidogo mzee wangu tukupate vizuri.
Mimi mwenyewe nautumia mwendokasi yani.
Ndio.
Kutoka Mbezi mpaka hapa. Mbezi pale kunakuwa na foleni nyingi mno kubwa. Na unaweza ukasubiria masaa mawili mpaka matatu. Na gari ikija sio ile unayoitaka iende labda kivukoni, labda wapi, unakosa huo usafiri. Kwa hiyo badala ya kufika muda mfupi unakaa karibu masaa mawili, masaa matatu ndio unafika Manzese. Kwa hiyo bado inabidi waweke uwekezaji.
Waweke?
Uwekezaji.
Kwa namna gani unafikiri ukiwekwa inaweza ikawa sehemu nzuri?
Wakiweka uwekezaji inakuwa ni nzuri, magari yanaweza yakaongezeka na uangalifu unaweza ukawa ni mzuri sana, kwa sababu magari mengi yameharibika. Mengi yameharibika, yako Kimara pale yameharibika tu, hayana namna ya utekelezaji. Kwa hiyo hiyo inasumbua sana wananchi.
Bwana mdau anasema wakiwekwa wawekezaji inaweza ikasaidia zaidi. Ndugu yangu unasemaje kwenye hili? Bwana, mwendo kasi kumekuwa na maoni mbalimbali. Lakini sasa PPP bwana kutumika kuwekeza mabasi 150 mwendo kasi. PPP ni nini nitakwambia, lakini ya mwendo kasi wewe bila shaka unatumia ndugu yangu.
Ya, mimi
Hebu niambie bwana, kwenye mwendo kasi kuna lipi ambalo bwana kama raia wa kawaida huku unaweza kulichambua? Shika tu mwenyewe afu tupige story.
kwanza kwenye mimi jina langu naitwa Ngowi. Na sababu na mwendo kasi changamoto. Yeah. Na changamoto. Mimi kama mimi nimeshatoa kucha kwenye mwendo kasi.
Umetoa?
Kucha.
Acha bana. Imeng'oka chwa.
Ile purukushani zile, nikuta kucha sina.
Kweli?
Mimi sina kwambia.
Ulikuwa unagombea kuingia sasa.
Sasa babu utafanyaje? Hiyo ngoma saa 3 hiyo. Si umeelewa? Usiku hiyo. Si umeelewa? Sasa unafanyaje hapo?
Na unatakiwa uende wapi?
Nenda Kimara. Unaona? Si umeelewa? Sasa unaangalia labda huko labda pale labda Msimbazi. Unaona? Mwendo kasi inakuja ndani ya nusu saa imekuja moja.
Moja.
Unaona? Nyingine labda ukuta labda inaenda labda si Muhimbili huko, unaona? Kwa hiyo inabidi sasa hapa ujitoe ufahamu tu. Unaona? Kisema kwamba labda si uende kule gerezani nakuta napo bado foleni ile ile.
Watu wamejaa.
Kaona sio kweli bana.
Kwa hiyo ikabidi ujitose. Bwana, kucha imeondoka.
Iliondoka kuchangu.
Wafanyeje lakini? Kama kucha ishaondoka wafanyeje sasa hivi?
Bana. Waboreshe. Umeelewa? Waboreshe. Kama mwendokasi ziongezeke, ziongezeke. Na huwa yani wana utaratibu kwamba yani mwendokasi kuna muda ambao wenyewe si unawekaga madereva, si ndio serikali. Yaani unaweza ukakaa kituoni kama niliposema hapo. Nusu saa dakika 15 ndio inakuja nyingine. Umeelewa? Sasa ute labda unatoka labda Kariakoo unaenda labda Kimara. Yaani breki ya kwanza imeona huruma sana dereva mwendokasi, kaona huruma sana abiria. Inashukia hapo Bakhresa. Hiyo ndio breki ya kwanza inakamatia hapo. Mimi juzi nimepitilizwa, yani kituo cha kwanza nimesimama Kibo. Umeelewa? Kituo cha kwanza hiko. Kabidi tena turudi tena mpaka huko sasa watu wengine wamerudi. Unakuta wengine labda wanakaa labda Sheikh Lango, au Tip Top inabidi warudi tena. Kwa bwana kama wanataka kuboresha, waboreshe, mwendokasi ongezeke, umeelewa? Labda artist hapo unaweza kufanya basi kufanya kitu cha maana sana hapo. Ila hapo da bado.
Sasa huu mzigo unaenda Mbagala sasa hivi huu mzigo.
Unaanza lini?
Ndio wanatafuta uwekezaji. Barabara zilishajengwa.
Tusishie kusema tu kwamba inaenda miaka inaenda ujue. Sema huu ujenzi umeanza una muda gani?
Na ujenzi umeshakamilika.
Umekamilika?
Si ile kwenda Mbagala sasa. Mzigo wa Mbagala, mzigo wa Gongo la Mboto sasa hivi wawekezaji wanafikiri nini kiboreshwe hapo kwenye mwendokasi?
Uzuri moja mabaya huko ambao upungufu wa hizi mwendokasi nyingine ambazo zinafanyika hii barabara zinazofanyika hizi. Umeelewa? Wanayaona. Maana mwendokasi ndio hizi hizi ambazo zinaua sana. Umeelewa? Kuta labda watu wanavuka kwenye zebra, lakini mwendokasi imeshaiva huko babu. Umeelewa? Ikishapiga honi, mara kuna honi tofauti, kuna ile honi pap, afu kuna ile ambayo ukandamiza ile. Ile ikipigwa ile. Hiyo sasa ukisikia mwendo wa ngiri ndio hapo sasa. Inabidi sasa hapo uchanganye miguu. Umeelewa?
Kwa hiyo vitu hivyo virekebishwe.
Virekebishwe ndio. No.
Bwana mdau, wewe unasemaje bwana? Mambo vipi kwanza?
Safi safi.
Jina lako nani?
Mimi naitwa J Kapewa.
Bwana J Kapewa. Hebu niambie ndugu yangu. Sasa uboreshwaji, uwekezaji unakuja sasa mwendo kasi sasa hivi. Hizi taarifa bila shaka mnazipokea vizuri sasa.
Hizi taarifa tunazipokea vizuri vizuri, lakini kwamba kwa upande wangu naona hizi taarifa hazitakuwa na tija sana. Naona
Kwa nini?
ni kwa sababu kwamba hizi mwendokasi kwa upande wangu mimi mawazo yangu niliyokuwa nayo, kwanza hivi vyombo vyenyewe vinavyotumika hizi basi hizi, kwanza naona hazina kiwango sawa, hazina kiwango.
Viwango hamna.
Unaona bwana, kuanzia gari zenyewe zilivyo, ubora wake, unaweza ukashangaa. Mimi nishasafiri na hizi gari, unashangaa gari unafika njiani inaanza kusmoke. Unaona bwana, inatoa moshi wa kutosha, yani inaleta taharuki kwa abiria hata ndani watu tunashuka. Unaona bwana, hilo moja. La pili kwamba hizi gari zenyewe hata kule ndani mandhari ya vile viti vya kukalia abiria Yaani si gari ambazo zinastahili kwamba za kufanya usafiri wa ruti hapa Dar es Salaam kama usafiri wa jiji. Unaona bwana? Ni basi ambazo tunaweza tukasema labda zingekuwa maalum kwa kusafiria hata watoto wa chekechea. Unaona bwana? Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nilikuwa na shauri serikali kama ingewezekana huu ubia walioingia na hizi basi, ingewezekana wangetafuta hata kampuni zingine zenye uwezo wa kutengeneza mabasi ambayo kwamba yakastahili kabisa kwa kuwa na mandhari ya mwendo kasi kwa kusafirisha hapa jijini.
Ndio.
Unaona?
Yaani unakaa ndani safi kunavutia.
Unakaa ndani safi, unavutia nini. Kwa hiyo ningeishauri serikali kwa design hiyo, unaona, watafute kuingia ubia na kampuni kubwa za kutengeneza mabasi ambayo yenye ubora kuwa yanastahili kusafirisha kwenye jiji hili. Unaona mabasi, unaona bwana. Huo ndio ushauri wangu.
Sawa. Bwana mdau anasema kuna quality kidogo anaikosa yeye. Kuna quality anatamani kuishuhudia kwenye mwendo kasi. Zile siti zile kidogo. Yaani kuwe na yani kuwe na ubia fulani alafu tunapata quality. Mzigo unakuwa na mzigo kama magari ya mkoani haya.
Ya, yani ingekuwa hivyo, yani ndio ingestahili.
Yaani unatoka zako Kimara kuja Manzese umekaa kwenye gari kama mkoani.
Kama unajua hili ni jiji bwana, jiji kubwa, hili jiji kubwa lazima liwe na hadhi yake hata kwenye usafiri.
Ah brother. Ili
Ndio hivyo.
mzee unatikisa kichwa kwamba hii hoja umeipokea hii.
Nimeipokea, ni nzuri, ni nzuri kweli.
Kwa nini?
Inatakiwa ziwe na hadhi ya jiji. Sasa sio magari ambayo yameharibika, alafu na ujazo wa abiria wamekuwa ni wengi wengi mno, magari yanajaza kupitiliza. Sasa wakiboresha sehemu nyingine kama Mbagala wanaendelea kuwekeza huko, huku bado barabara kuu hawajaipatia ufumbuzi bado. Bado inatakiwa waboreshe huku kwanza, alafu wakimaliza tatizo la huku ndio waende huku. Sasa wanaenda huku, huku wanamaliza huku hawajamaliza tatizo, wanaelekea sehemu nyingine bado.
Kwa hiyo wamalize kwanza huku ambako mabasi yapo, lakini ubora hakuna.
Ubora hakuna bado kabisa. Waboreshe mabasi vizuri, waboreshe na usafiri wenyewe. Hata wakienda sehemu nyingine wanajua huku tumeshatekeleza, usafiri ni mzuri. Kwa hiyo wakihamia sehemu nyingine kunakuwa na tija mojawapo pia.
Haya bwana, mdau una la kumalizia kwenye hili la mwendo kasi ndugu yangu? Tuko sawa. Bwana, ni maoni ya wadau kuhusiana na swala zima la mwendo kasi, na uzuri ni kwamba nimekuwa tukiwatafuta wadau wetu. Na hii ni moja ya maoni ambayo yamekuwa akizungumzwa juzi. Jana pia nilipokuwa zangu pale kwa wafanyabiashara walizungumza swala hili. Kwa nafikiri ni kuona wenye mamlaka wanaweza kwenda nalo kwa namna gani. Lakini taarifa iko kwa namna hii sasa kuhusiana na swala hili, swala la mwendokasi, ni kwamba serikali imesema itatumia mfumo wa ushirikiano na sekta binafsi, yani PPP, katika mradi wa mabasi yaendayo haraka Dar es Salaam BRT, na mwezi ujao watoa huduma watatu wataleta mabasi yao ili kuondoa tatizo la usafiri lililopo hivi sasa. Mzee wangu unasemaje? Bwana, mabasi mtoa huduma watatu wanakuja kuingia mwendokasi pale kutatua kero. Hii taarifa njema kwako hii.
Ni taarifa njema. Hii ni taarifa njema kwa sababu mabasi yaliyoko hapa kuna tatizo la watu kujaa mno na mabasi hayo yanakosa usimamizi, kwa sababu unakuta ule muda wa watu kusafiria, kwa mfano asubuhi na jioni, hasa jioni, unakuta mabasi yanapaki, abiria wanakaa stendi, magari yamepaki. Kwa hiyo ukiangalia ni kama mabasi haya yamekuja kuanya, yani kama yamekuja kuongeza tatizo badala ya kupunguza tatizo.
Kuna mdau wakati fulani alikuwa anasema bora yale ya 500 mia ngapi asingeondoshwa.
Ni kweli, ni kweli asingeondoshwa. Magari mengi yamesimamishwa ya 500 500 na yanaenda vizuri tu kwa wakati, lakini yamesimamishwa kutokana na mwendokasi. Sasa mwendokasi wenyewe hatuoni mwendokasi wake, hatuji kwa wakati mzuri mwafaka, tunachelewa kusubiria magari stendi.
Mzee ulikuwa unasema hakuna nini?
Eh?
Ulikuwa unasema maoni yako kwenye hii?
Maoni yangu kwamba mwendo kasi sasa hivi imefilisika.
Tunaomba kabisa yani tupate wadau wengine washindane na mwendo kasi. Unakata tiketi hapo Manzese huwezi ukapata gari mpaka masaa mawili hujapata gari. Sengine tunarudi nyumbani kwenye shughuli zetu, tunaacha kwa ajili ya kutokupata magari. Sasa tunaomba hawa wanaokuja pia wawe na mzunguko, magari mengine yaanze Manzese kwenda Kariakoo. Itakuwa yanotoka Kimara yakija huku, si wengine tushaondoka. Tunaomba huduma iwe hiyo.
Sawa bwana, akizungumza sasa jana na
Niuliza jina, mimi naitwa Shabani Mbelwa.
unaitwa nani?
Shabani Mbelwa.
Bwana Shabani Mbelwa Mzigua anasema, Shabani Mbelwa Mzigua anasema hivi, magari haya mwendo kasi, hata atakayekuja aangalie magari yawe mengi. Mzigua.
Mzigua, Shabani Mbelwa Mzigua.
Sasa unasemaje?
Mimi
Sisi wazigua au mshamba?
Tunapata tabu sana sisi wazee. Maana vijana wa Kimara kishaingia kwenye gari pale wanabani milango ile. We kushuka Manzese ni tabu sana mpaka Msukumani. Sasa tunaomba magari mengine yaanzie Manzese.
Kwa hiyo vijana walaumiwa kwenye mwendo kasi, ndio maana
Walomio sana wanabana milango. Vijana kweli, shua shua shua.
sasa vijana wanaingiaje kwenye mwendo kasi?
Wanabana, kishabana milango namna hii. Hapa Manzese ushuki. Tunapata tabu, si hatuna nguvu. Vijana wana nguvu. Sasa tunaomba huduma nyingine ianzie Manzese.
Kwa mzee bwana awatupia lawama vijana kwenye mwendo kasi, kwa nini wanabana nafasi?
Wanabana milango ile isifunguke. Si wazee sasa tunapata tabu, najua nguvu zishaisha.
Bwana kijana anasema nani lawama zake? Lawama?
Na sisi tuna alama zetu. Yaani akisema mzee kwamba vijana wanabana milango, na sisi tunalaumu labda wamama na wenyewe wanabana milango. Si umeelewa? Wamama na wenyewe wanabana milango.
Naona mama bwana.
Sawa, mwisho usafiri mwendo kasi lini?
Jana tu mimi ndio gari langu.
Kwa hiyo unaona vijana.
Asubuhi na jioni vijana bwana wanabana milango. Sio wanawake.
Sawa bwana, habari nyinginezo hii nimeisoma kutoka katika gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, ambao wenyewe bwana wameandika kuhusiana na ishu nzima hiyo ya mwendokasi ambao wadau wameitolea maoni mbalimbali, na sio kwa ubaya tu. Rafiki zetu mwendokasi bwana, najua mkisikia Lupokela anazungumza huku na nyinyi mnafahamu kwamba namna gani tunatafutana. Sawa bwana katika kuhakikisha kwamba tunatolea ufafanuzi masuala mbalimbali tunayazungumza ili wananchi na wenyewe waweze kufahamu. Kwa hiyo nikihitimisha hii, alizungumza jana bwana na waandishi wa habari jijini Dodoma, msemaji mkuu wa serikali, katibu mkuu ambaye pia katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Gerson Msigwa alisema Dar es Salaam ina tatizo la mabasi ya mwendokasi na serikali imeshafanya uamuzi. Kwa hiyo wananchi wanavyozungumza hayo matatizo sio wananchi tu, msemaji naye kasema. Sawa bwana. Kwa hiyo anasema, nikimnukuu, tunatarajia mwezi wa tatu, yani March, watoa huduma wataanza kuleta hayo mabasi. Tumepata watoa huduma watatu kwenye ile barabara mpya ya kwenda Mbagala. Huko kuna maswali mengi sana. Watoa huduma wanaleta mabasi mengi na ya kutosha, lakini pia UDART wakala mabasi yaendayo haraka nao wanaongeza mabasi 150. Bwana, hii tuifunge sasa, tumekubaliana, si ndio?
Sawa kabisa.
Mabasi yanaongezwa, maisha yanaendelea. Au mjomba unakataa?
Wengine waanze Manzese bwana, sio Kimara.
Mbona wewe unang'ania Manzese?
Hapa tunapata tabu, tuko wengi sana. Manzese tuko wengi mno. Sasa
Mbona kama kila mwamba ngoma anavutia kwake?
kila mtu anataka nafuu. Hakuna mtu asiyotaka nafuu.
Haya,
Kwani hizo ambazo wanaosema zina wamesema wangapi watatu hao?
Watu wa huduma watatu mwezi wa tatu wanaanza.
Wanaanza na gari ngapi?
Hiyo Mbagala wanaingiza magari.
Na gari ngapi zinaanza? Mangapi?
Hawajasema mangapi, lakini wamesema watu wa huduma watatu wamejitokeza, watakuwa na mabasi mengi.
Sasa kwani serikali kwa
Ila ya serikali yataongeza 150 mabasi. Unataka kusemaje? Serikali imefanya
sasa kama wamesema kwamba si wawekezaji si watatu wanaleta mabasi, itakuwa ijulikane idadi ni ngapi?
inatosha
Unaona? Serikali wanasema wanaongeza mangapi? Wana hawajasema.
150.
Unaona serikali wamesema 150. Hao wenyewe hao watatu hao wangetuambia bana kwenye hao watatu. Umeelewa? Kwenye hao watatu.
Kwenye watatu hao bana, sisi tumejikusanya watu watatu hao, sisi tunaleta mabasi kadhaa. Si umeelewa? Ukijumlisha na serikali 150 hapo basi tungekuwa wananchi tunajua. Si umeelewa? Tungekuwa tunajua kwamba basi hapo bana jumla hapa serikali 150 na hao watatu hawa wanaleta mabasi kadhaa. Si umeelewa? Yaani hakuna namna wote bana hawa watatu hao kutuficha kwamba sisi tunaanza kuleta mangapi. Si umeelewa? Au sisi tunaleta mangapi? Wangesema ndio kama 100, kama matatu, kama 7 waseme. Si umeelewa?
Haya. Bwana mdau anasema watu waseme, eh?
Mimi bado kero yangu iko kwenye usafiri wa Mbezi Manzese.
Yaani mzee bado unanirudisha huko.
Kule abiria ni wengi mno. Sasa wakisema wanaongeza 150 wakawa wanasema Mbagala, je, huku nako wanatoa magari mangapi kutosheleza usafiri wa huko?
Haya.
Au kero itakuwa ni ile ile pamoja.
Unasema?
Mzee. Hivyo nasikia mzee. Maana kule Mbezi kuna mwendo kasi tayari. Unaona? Kwa hiyo hii ruti ya Mbagala si naona nini mpya hiyo. Umeelewa? Kwa sasa yani kuliko tuboreshe kwamba kwanza sehemu ambao kuna nafuu. Umeelewa? Yaani bora no, sawa tutarekebisha, lakini bora tuanzishe hii ruti nyingine huko. Umeelewa? Kwa hiyo tuanzishe hiyo ruti nyingine hiyo kabla hajaboresha kule ni sahihi.
Bwana, kuna miundombinu, kuna baadhi ya maeneo imeshatengenezwa lakini mabasi yalikuwa yanakosekana. Kwa hivyo ukisikia kuhusiana na kuanzishwa kwa mabasi hayo, basi anapita kwenye hiyo miundombinu. Utazingatia Mbagala, utazingatia sio Mbagala tu, Gongo la Mboto na kwenyewe mambo safi, kwa hiyo na vitu kama hivyo. Bwana, habari nyinginezo tuangalie kwenye gazeti la Nipashe. Bwana, umma wafurika kortini kesi mauaji katibu wa CCM ikiahirishwa tena. Hii ni Iringa, yule mwanamama alouagwa aliyefariki kwa kuuliwa. Sasa kesi ya mauaji aliyekuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Kilolo Christina Kibiki imeahirishwa hadi Machi 3 mwaka huu kwa kile kilichodaiwa upelelezi haujakamilika. Imekwenda hivyo. Haya, kwingineko nimeona pia hapa CCM wakutana bwana kujadili tuhuma za Waitara. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara kimeketi kikao maalum kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali ikiwemo tuhuma zilizotolewa na mbunge wa Tarime vijijini Mwita Waitara. Nimeona hiyo imeandikwa bwana vile vile, lakini nimeona bwana taka zatishia usalama uchumi fukwe za Dar es Salaam. Bwana, taka zimekuwa nyingi sana hapa. Bwana, taka vipi? Taka mamlaka, taka sisi wananchi tunashindwa kuziweka mambo vizuri. Ukipita Manzese, ukipita wapi, muda mwingine inaweza kuwa hatari. Hili tunalitazamaje kama wadau, kama wananchi huko? Karibu ndugu yangu. Uchambuzi wako.
Kwanza kwenye taka hapo changamoto. Na umeshasema Manzese, umeelewa? Uswahilini, umeelewa? Uchafu nje nje. Mimi mwisho kuiona gari ya taka. Mara mwisho kuiona gari ya taka. Sijui nirudishe nyuma kwanza kumbukumbu. Mwisho kuiona ni mwezi wa kwanza kama tarehe 10 na yes. Tena ilikuwa ni asubuhi.
Haziji kwa wakati.
Mimi niko zangu ndani nimelala kama saa 3 saa 4 hivi nikasikia tu takataka toa taka. Nasema leo gari ya taka limekuja. Kamba leo kweli changamoto kweli.
Lakini wakati mwingine si nyinyi wananchi pia ovyo na nini inaleta hatari kwa mazingira.
Sasa unasema hapo nyumbani au mtaani?
Tuanze hapo kokote, nyumbani, mtaani, kote huku. Kwa mfano hapa tunatakiwa tuweke sisi wenyewe mazingira mazuri kabla ya kuitazama serikali na magari. Au hili unalitazama?
Uji bana, mimi nianzie nyumbani. Kuhusu nyumbani, yani mimi napojua kila nyumba ambayo nimepanga mimi. Kila nyumba unakuta yani kuna pesa ambayo ya taka ndio, si umeelewa?
Toa hela.
Kwa sasa issue inakuja hivi kwenye gari, naona gari ni watu ambao wanachesha sana kuja kuchukua mizigo yao, si umeelewa? Kuta labda mimi kwambia mwezi mzima labda kwa mwezi anakuja mara moja au mara mbili, si umeelewa? Unakuta taka ziko hapo nyumbani umesharundika taka, si umeelewa? Unakuta mifuko na mifuko, unakuta nyumba moja unaona ina mifuko, unaona, sio chini hata ya 8 au yote imejaa, unaona? Mingine sasa mpaka inaanza kuharibika sasa, si umeelewa? Utafanya nini?
Oh, shida ni hao wanaokusanya.
Unaokusanya,
Kusanya sio nyinyi, hela tayari mshatoa.
wakusanyaji changamoto. Unajua bana, kuna kipindi yani mpaka sisi yani wapangaji unafika sehemu sasa yani unamlaumu mwenye nyumba. Kwa mbona uchafu mbona utolewi? Yeye mwenyewe anakuambia jibu moja tu, gari haijapita. Unaona kashamaliza hivyo.
Lakini wewe hela umetoa.
Umetoa ndio, unaona? Na uchafu unaona kabisa uchafu sasa unaanza kutoa harufu sasa. Si umeelewa? Tunafanyia sasa kitu ambacho cha kuja kufanya ile issue kwamba ndo gari ije.
Ushauri wako sasa kwa serikali, mamlaka zinakusikia kuhusiana na masuala.
Haya magari haya waseme kwamba Watu si wananchi, si nini, mazingira machafu hakuna. Umeelewa? Haya magari yanachelewa.
Sio wananchi.
Wananchi wanaweka uchafu sehemu husika. Umeelewa? Umeelewa? Sehemu husika kabisa wanaweka.
Lakini tatizo
Tatizo magari ya serikali wanachelewa kuja kuchukua mzigo.
sawa. Mzee ulikuwa unampiga backup, ulikuwa unasema kwamba
Magari yanachelewa. Kuhusu uchafu, magari yanachelewa, takataka.
kuhusu uchafu, takataka
Alafu kero yangu nyingine, si tushajengewa kule Tandale kule barabara nzuri nini, lakini sasa hivi zile taa zile za nani zimekufa, za barabarani zimekufa.
za barabarani zile.
Sasa tunaomba hao wanaowajibika waje watuwashie zile taa.
Bwashe bwana anasema taa mbona haziwaki bwashe?
Haziwaki Tandale kule, na wakati tumewekewa vizuri tu, lakini sasa zikizima hakuna anaokuja kuwasha.
Inakuwaje bwana?
Ni nani aje tushughulikie Tandale bwana? Kuna giza, tushazoea usiku na mchana ni sawa.
Sawa. Sawa bwana, kwenye hili la taka ndugu yangu wewe unalitazama kwa namna gani? Shika mic uchambuzi wako.
Asante sana. Mimi bwana, kwenye hili swala la takataka kwa hapa jijini kwetu hapa, mimi kwanza nimeona kwamba serikali nadhani imeingia ubia sijui na watu binafsi nadhani Naona. Kwanza mimi ningependa kuwaambia tu serikali, kwa sababu ule ubia walioingia na wale watu binafsi, kwanza vile vitendea vyao kazi hususan yale magari. Magari yenyewe yale ni takataka. Unaona bwana? Magari yenyewe ni takataka. Kwa nini nasema hivyo?
Gari yenyewe takataka.
Gari yenyewe ni takataka. Unaona bwana? Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ile gari yenyewe kuna siku ilikuja mtaani kwetu. Inakuja inabeba taka. Inapobeba taka ile gari ikaharibikia pale pale, ikakaa pale zaidi ya siku tatu. Unaona bwana? Kwa hiyo mimi naona moja kwa moja serikali, napenda kutoa ushauri wangu, ijaribu kutafuta watu ambao kwamba wanaowekeza, wanaoingia ubia nao kwenye hili swala, watu ambao wenye vitendea vyao kazi vikiwa viko hai. Unaona? Sababu kwenye sekta ya afya ni jambo muhimu sana, hususan kwenye swala la takataka. Alafu wazo langu lingine la kuishauri serikali kwenye hususan masuala ya taka. Nakumbuka kuna kipindi Mheshimiwa hayati aliyotangulia mbele za haki, Mheshimiwa Magufuli alipiga vita sana kuhusu masuala ya taka za plastiki hizi. Unaona bwana? Na mpaka ikapelekea kubadilisha miundombinu ya uchukuzi vile, hususan mifuko kubebea vitu, mahitaji mbalimbali. Kuna mifuko ilibuniwa, sawa, na ikawa tunaitumia. Lakini sasa hivi lile swala limekufa. Sasa hivi plastiki tunaziona ziko kwa wingi sana.
Mtaani si.
Ukienda kuchukua miogo unafungiwa mifuko. Ukienda kuchukua unga dukani unatumia mfuko wa plastiki. Kuna bidhaa ambazo zinatumika kwa ajili ya watoto hizi zinaitwa sijui vitu vitamtamu vya kulambalamba hivi. Vinauzwa, vinatoka viwandani. Ni plastiki, yani ni mifuko, ni taka ngumu ambazo kwamba haziwezi kuchakaa. Unaona bwana? Kwa hiyo serikali naomba irudi kwenye ule mfumo wa udhibiti wa hizi taka za plastiki. Hayo ndio mawazo yangu na ushauri wangu.
Bwana mdau unataka kuweka neno hapo katika hilo? Mzee mwenzangu, inatosha. Safi bwana, mdau amemaliza bwana. Na umesikia fakti zake. Mdau umesema anaitwa nani?
Mimi naitwa Jay Kapewa.
Jay Kapewa. Saka aha, mjomba anataka kabila.
Kabila gani?
Si kwa Tanzania tunaulizana ukabila bana.
Huyo mbishi sana huyo.
Huyu mbishi.
Mbishi kweli kweli kwenye mpira, mbishi kwa sababu tujue kabila gani.
Huyu jamaa. Sasa umeona anachambua?
Sana chambua.
Umeona uchambuzi unapoenda huo?
Sana.
Bwana, gazeti la Mwananchi kurasa mbele kabisa. HESLB, bodi ya mikopo hiyo yatoa shilingi trilioni 8.2 kwa miaka 20. Jana walikuwa wanasherehekea kutimiza miaka yao kadhaa. Sasa hawa jamaa bana, ikabainishwa kwamba wanazidi kuwawezesha wanafunzi na wametoa trilioni 8.2 kwa miaka 20 hiyo. Lakini kwingineko nimeona muswada NHIF kuleta kicheko kwa wananchi. Lakini kwingineko pia gazeti la Mwananchi limeandikwa sababu Rais Ruto kutupiwa lawama anguko la Raila. Inaonekana kama hakumsupport hivi katika kinyang'anyiro. Unajua Raila Odinga alikuwa kwenye kinyang'anyiro kile cha Tume ya Umoja wa Afrika.
Sasa kushindwa kwa mwanasiasa mkongwe Raila Odinga au maarufu Baba, kama Wakenya wanavyopenda kumwita wenyewe, aliyekuwa akiwania nafasi ile ya umwenyekiti wa tume moja wa Afrika EU, basi kumeibua sintofahamu kwa Rais William Ruto. Watu wanambia bwana, wewe hujamsupport mwenzio, wewe inakuwaje mwenzio namna gani vipi? Basi watu wanampa lawama bwana Ruto. Kwingineko ni mageuzi mapya, serikali yatangaza mkakati maalum kuboresha barabara majiji matano na miji mitatu nchini kunufaika. Ni utekelezaji wa agizo la Rais Samia kupunguza foleni. Wachumi waeleza tija yake kwa taifa, wakigusia athari za kiuchumi na kiafya. Bwana mzee wangu, barabara kwako vipi kule
Kwangu wapi?
huko unapotoka wewe?
Mimi sasa sina barabara ina ziko wapi hizo barabara?
Ah bwana wewe bwana, barabara hamna
Ziko wapi hivi uchochoro tu hivi.
eh?
Watu wanajigonga miguuni, wanapata vidonda kwa ajili ya mimawe ambayo haina faida. Hiyo hapo haina faida, mimawe.
Watu hawajapiga lami.
Hajapiga lami.
Sasa huku si tunaisoma mageuzi mapya.